Nyanya mmoja wa miaka 87 huko maeneo ya Nandi ya Kaskazini bado hajapata kuielewa katiba, na hatua hii imepelekea yeye kurejea shuleni akiwa na nia kujifunza kusoma ili apate kujisomea katiba iliyopendekezwa. Mwanahabari Damaris Kitavi anatueleza zaidi.
Priscilla Sitienei, ajuza wa miaka 87, anashikilia kadi yake ya kura mkononi, ila hana ufahamu wa kutosha kuitumia wakati wa kura ya maamuzi. Mkono mwingine, nakala ya katiba iliyopendekezwa. Ana matumainio makuu yaliyompelekea kujiunga na darasa la kwanza katika shule ya Leaders Vision Nandi Kaskazini, akiwa na nia ya kujua kusoma ili ajisomee katiba na kuielewa ipasavyo. Ye wanasiasa hataki kuyapa ndewe wala sikio wala kuwapa nafasi kumshawishi kupiga ndio au la.
Mitapiga kura mwaka huu mimi mwenyewe binafsi, kama najua mitaweka matebe hiyo.
Licha ya kuwa darasa moja na wanafunzi wanaostahili kuwa wajukuu au hata vitukuu wake, hajafa moyo, amejikakamua. Ni mwezi mmoja tu akiwa darasani, lakini tayari kimombo anakariri.
Jua kukaribisha wageni, welcome, kusalamia, how are you?
Wakati wenzake wanapojitosa kwenye mchezo, hana wakati wa kuharibu. Anatoa nakala yake ya katiba iliyopendekezwa na kutafuta usaidizi wa mwalimu wake kutaka kuielewa zaidi. Roho yake inasumbuka na kujua kwamba kura yake ina umuhimu mkubwa kwa mustakabali wa nchi hii. Hawezi kutulia hadi atambue kwamba ana uwezo wa kufanya uamuzi mwema kuhusiana na katiba.
She's disturbed that she wants to read this constitution so much to understand what is inside this thing.
Nyanya aliyebugia chumvi ya kutosha ametoa muda wake wa uzeeni kutafuta masomo zaidi ili kuhakikisha uamuzi wake katika kura ya maoni umeifaa nchi ya Kenya, watoto wake, wajukuu, vitukuu na hata wale watakaozaliwa baada yake kuondoka. Damaris Kitavi, KTN Leo.
Da.
Naam. Wajua wanasema elimu haina umri na penye nia siku zote hapakosi njia.
Kabisa. Unajua hata kuna sehemu zingine kuna nyanya saizi anajaribu namna ya kulonga ama kuchat kupitia Facebook na mambo kama hayo.
Naam.
Kwa hiyo wanatia bidii siku hizi, wanatia bidii kwenda sambamba na vijana wa kileo.
Na changamoto ni kwetu kama wao wajuza wako mbio kiasi hicho, sembuse sisi.